Unaongea kutoka wapi? Unaitwa nani? Nini Mungu katenda?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na
Majina mimi naitwa Alice Sofia, natokea Kitonga.
Kitonga. Ndio.
Mimi hapa ni mara yangu ya tatu kusali hapa.
Sogeza maiki kidogo.
Ni mara yangu ya tatu ninasali mahali hapa. Nimekuja kutoa shukrani zangu kwa sababu Mungu amenitendea.
Ndio.
Mimi nilipewa na babu yangu eneo muda mrefu sana tangu nikiwa mdogo.
Wapi alikupa?
Nilikuwa Kitonga huko. Lile eneo langu liko eneo zuri sana, yani ni tambarare.
Bukoba mjini.
Bukoba mjini.
Sehemu gani unaita?
Iko maeneo ya lakini kule kule nyumbani.
Ndio, sawa.
Lakini kule kumeshaendelea sasa hivi, kuna barabara, kuna shule, kuna hospitali.
Ni mjini kiufupi.
Mjini. Sasa hivi ni miezi 7 nikaamua ile eneo nikataka kuliuza kwa sababu kuna mambo yangu nataka kufanya. Sasa kutokana na familia yangu yote niko nayo huku Dar es Salaam, inabidi nitumie ndugu tu waliko kule nyumbani. Kwa hiyo nikawaambia wanitafutie mteja, lakini huwezi kuamini lile eneo halikupata mteja. Yaani watu walikuwa wanakuja wanaondoka, watu wanakuja wanaondoka.
Kwa muda gani?
Yaani na sasa hivi ni zaidi ya miezi 7 ama 8.
Wanakuja
Wanaondoka. Ni maneno maneno, mara wengine wanaongeza pesa kubwa, vitu vingi. Tulipokuja mahali hapa akatufungulia, ilikuwa Jumanne iliyopita. Alishakuja mama tuachane nalo ile eneo, Mungu akatubariki tukapata pesa tukaja kujenga tu baadaye. Basi tulipokuja hapa Jumanne nikachukua namba nikaombewa. Tulipoombewa nikaondoka kwenda nyumbani. Ijumaa tukapigiwa simu kwamba kuna mtu anahitaji lile eneo.
Aha.
Lakini mimi nilikuwa nishakata tamaa, nikachukulia tu kawaida, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanafika kwa sababu benki tuko benki sasa hivi tuna nani tunafanya harakati za pesa.
Kawaida.
Lakini baadaye simu haipatikani tena. Basi nilipoambiwa vile Ijumaa, mama akapokea ile simu akaniambia kwamba bwana ni uongo. Basi Jumamosi zile simu zikaendelea kwamba taratibu zinafuatwa, tunafanyaje? Nikamwambia kama kweli watu wako serious, mimi nitapata kitu changu huku, itatuma kwenye simu hard copy ujaze na mtu mwingine ataendelea. Basi Jumapili sasa nikarudi kanisani. Nilipofika kanisani nikamwambia, tutakapotoka mahali hapa
Kwa Yesu. Mama, endelea.
Kwa hiyo nimekuja hapa kuleta shukrani zangu na mshukuru Mungu, na nimeamini Mungu anatenda, maana sio pale.
Amen. Aha.
Yaani tumehangaika, tumehangaika mpaka mwisho siku tukaanza kushusha hadi bei, tukashusha kabisa, tukashusha.
Mkashusha hadi. Mlikuwa mnauza shilingi ngapi mkashusha hadi shilingi ngapi?
Tulishusha kutoka milioni 12 mpaka milioni 7, lakini haijafanikiwa,
Lakini huyu jamaa amefika kwenye kabei afadhali.
hajafika kwa sababu lile eneo linapita barabara, kwa hiyo kuna kipande wanakata.
Wanakata.
Ehe, kwa hiyo at least hajapunguza sana kutoka mahali pale tulipokuwa tumehitaji.
Yapunguza sana. Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo nimeleta shukrani zangu na Mungu anaenda kutenda zaidi na zaidi.
Amen. Tumpe Yesu makofi. Sogea nikuombee.
Yaani sasa hivi.
Shika wasalimie, unaitwa nani? Ulikuwa una shida gani? Sasa unajisikiaje? Shika vizuri, jiamini tu mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilikuja mahali hapa lakini nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa Bukoba. Nikaja hapa kuangalia watoto wangu. Lakini nilikuwa nasumbuliwa sana na magonjwa. Sauti za kuongea, nitakuua, hautakaa, nikianza na wewe nafuatilia watoto. Kwa sababu mimi ni mjane, mume wangu kaniacha, kaniachia watoto, nikawalea kwa amani kwa masumbufu. Lakini wakati nafika katikati magonjwa ya kila aina, nikaumwa, nikaenda kwenye maombi kuombewa. Nilipoenda nikakuta wako kwenye mafungu. Wakasema, we mama, unatoaga sadaka, Mungu kakuona ulikuwa umebakiza kurasa 2 kufa. Kwa sababu gani wanakuhitaji sana? Nikaomba Mungu wangu. Ndio tukapata namba ya kuja hapa. Zile sauti nilizokuwa nasikia sasa hivi sisikii. Nilikuwa silali. Yaani usiku nilikuwa naomba. Mimi ni muombaji wa sala na Biblia ninazo. Na nina msalaba ndani huko nyumbani. Kwa naomba Mungu wangu nisaidie. Je, baba ameenda, ni watoto mtafanyaje? Basi wakati ndio nikuja hapa. Sasa hivi nalala kwa kweli, namshukuru Mungu. Yaani usingizi mpaka niamshwe. Sisikii sauti. Mungu kanitendea mema, azidi kunitendea kwa watoto wangu, wazidi kupata faraja.
Amen. Biblia inasema Yesu ni mume wa wajane na ni baba wa yatima. La msingi kama nilivyokuambia juzi pamoja na binti yako yule wa airport kwamba muwe mnakuja kwenye maombi. Sawa Alice? Usiache kufanya. Mungu atakutendea mengi sana. Unakumbuka nilikwambia neno gani? Umeshasahau. Nikwambia wewe una mafanikio mengi sana. Na wewe ndio mzaliwa wa kwanza. Ndio binti wa kwanza, si ndio mama? Ndio kwanza. Huyu anazo baraka nyingi sana. Na msingi anatakiwa asimame kwenye imani. Ataona, atainua familia. Bwana asifiwe. Geukia madhabahu na ubariki. Funika macho. Baba, asante kwa ajili ya Alice, asante kwa ajili ya mama yake. Asante kwa ajili ya kumfungua mama yake, kumtoa kwenye sauti za mizimu na kuzimu. Asante kwa ajili ya kumtendea Alice. Kwa ushuhuda huu na kwa shukrani hii, ninajua Bwana tayari kila kitu kimekaa vizuri na atapokea pesa yake, atafanyia kile kitu anachotaka. Ninamwombea baraka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye.